Tegemea moja ya collabo heavy ya marappers wawili, mmoja kutokea nchini Kenya Papa Jones, KhaligraphJones, pamoja na rapper kutokea Chocolate City Record Label ya nchini Nigeria Blaqbonez. Unafahamu wawili hao walikuwa wakizungumziwa sana kwa mwaka 2020 kutokana na bifu lao la kimuziki, na hili kuja mara baada ya KhaligraphJones kushinda kwenye tuzo za Sound City MVP Awards kama Best Hip Hop Artist Africa, na Blaqbonez kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akammock rapper huyo na pia kuwashambulia sana Sound City kwa kumpatia tuzo hiyo KhaligraphJones na kusema kwamba hakustahili. Sasa mara baada ya rapper KhaligraphJones kumfikia taarifa hizo, akatoa diss track inaitwa Best Rapper in Nigeria, na humo ndani akamchana mbaya mbovu sana rapper huyo kutokea nchini Nigeria Blaqbonez, ambaye na yeye hakusita. Siku moja iliyofuata akaja kuachia diss track inaitwa Green Black Green ambayo alimdiss pia rapper KhaligraphJones. So walizungumziwa sana kwa nafasi zao, na asilimia kubwa mashabiki kutokea nchini Kenya na mashabiki wa rapper KhaligraphJones nje ya Kenya wakawa wanamwattack na kusema kwamba alichofanya hakustahili, kwani kutokana na ukubwa wake na makubwa ambayo ameyafanya kwenye game na heshima alionayo, kumchana rapper ambaye hajazingatiwa sana kwenye game la muziki hapa Afrika, asilimia kubwa mashabiki hapa East Africa wamfahamu, na hana hit yoyote ambayo inafahamika ama imefanya vizuri ama imepenetrate kutokea nchini Nigeria mpaka kufika hapa East Africa, hajafanya poa. So kila mmoja mara baada ya hapo diss track ya Best Rapper in Nigeria kutoka, lakini pia Green Black Green kutokea kwa Blaqbonez kutoka, marapa hawa wawili kila mmoja akawa na 50 zake. Hivi majuzi pia nilikuletea taarifa juu ya ujio wa Blaqbonez, msanii huyu kutokea nchini Nigeria, kutoa nchini Kenya kwa ajili ya kufanya media tour kuhusiana na masuala yake ya kimuziki, na alijirekodi kipande cha video na kusema kwamba kwa sasa hivi amemfuata rapper KhaligraphJones na hataki kufanya naye beef la muziki tena, anataka wazichape ulingoni, sio tena kuingia studio kurekodiana masuala ya diss track, kumchana huyu na huyu kumchana huyu. Anataka wazichape kuona nani ni mkali kati yake na Papa Jones. Na reactions za mashabiki kutokea nchini Kenya hawakuvutiwa na hili, wakisema kwamba inakuwaje msanii huyu katokea nchini Nigeria amekuja hapa nchini kwetu kwa ajili ya kufanya media tour kuhusiana na masuala yake ya kimuziki, lakini pia anaanza kuwaponda wasanii wetu. So ilikuwa ni kama hivyo, lakini tuliona pia mara baada ya kuanza kufanya media tour kwenye vituo mbalimbali vya radio pamoja na TV, alipokuwa akihojiwa kama ana beef na Papa Jones, yani KhaligraphJones, akasema kwamba hapana, lakini wanachokifanya ni sehemu tu ya game ya rap, so watu wasizingatie sana kwa kile ambacho wamekifanya, ni kutoleana diss track na kutambiana hiki na kile, lakini wao wanajua kile ambacho wanakifanya, na imekuwa kweli. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Blaqbonez amethibitisha kwamba hana beef ama amesquash beef na rapper KhaligraphJones, na hii ni kutokana na video hii ambayo kaiachia kwenye ukurasa huo ikimuonesha akiwa studio na KhaligraphJones, lakini pia hapo amefanya utani kidogo kama ameigiza hivi. Kwenye video hii ameandika, tumemaliza beef letu mimi pamoja na KhaligraphJones, so kila mmoja nadhani anatambua hili, afu kisha akamtag rapper KhaligraphJones pamoja na Bien na Sauti Sol. Lakini sasa ambacho kimefanyika kwenye hii video utafurahi, maana hapa Blaqbonez anaonekana kama amesimama anamvimbia KhaligraphJones ambaye pia naye amesimama head to head. Hapo anaanza kama kumpush hivi, kisha Bien wa Sauti Sol anaingilia na kuamua ugomvi wao, walikuwa kama wanaelekea kuzichapa hivi. Afu mara baada ya Bien kuwasuluhisha, wanakubali wote kufanya kazi kwa pamoja, ni kurekodi single. Sasa kwenye studio session hapa inamuonesha Blaqbonez anamchana KhaligraphJones ya kwamba isingekuwa Bien kuja kuingilia ugomvi wao basi angemuumiza vibaya sana KhaligraphJones. KhaligraphJones anaamua kuamka na kumbeba kwa hasira Blaqbonez ambaye anambeba juu sana, na kwenye hii video inaonekana kama mtoto mdogo hivi kabebwa na mtu mzima. So mtizama hapa, lakini tutambue kwamba huenda Blaqbonez pamoja na KhaligraphJones wakaleta collab ya pamoja, na pia nadhani Bien akahusika kushirikishwa upande wa chorus. Nimeona mara baada ya kuweka posti hii kwenye ukurasa wa Instagram hapa Bien kaja kuweka emoji za kucheka, KhaligraphJones pia kaweka kamtaja tu afu kaeka emoji kama ya kucheka hivi mpaka analia. Afu Young Skales kutokea nchini Nigeria amefurahishwa na hili, kaweka emoji za kucheka afu kaweka OMG, yani oh my god. Afu pia Don Jazzy, producer mkubwa lakini pia mfanyabiashara muziki na mwimbaji pia kutokea pale pale nchini Nigeria, ameandika Madman, kaeka love, afu pia alama kama ya kukubali kile ambacho wamekifanya wawili hawa, yani Papa Jones pamoja na Blaqbonez. Father Bad Guy, rapper kutokea nchini Nigeria, pia amefurahishwa na hili, kaeka emoji za kucheka. Ned Music kutokea hapa Bongo pia ameonyesha kufurahishwa na hili, kaeka emoji za kucheka, lakini pia kaweka mikono juu, yani kama amekubaliana na hili pia. So kuna blue ticks za kutosha hapa ambazo watu wamefurahishwa na hili sana. So get ready for some magic. 254 Kenya versus Nigeria, Blaqbonez pamoja na Papa Jones, KhaligraphJones, ujio wa kolabo ya wawili hao ambao mwaka 2020 walizungumziwa sana kwenye engo ya beef. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
I lost my voice, but let me narrate this real quick. I finally squared up with KhaligraphJones. We look face to face, eyes to eyes. You know how we do gang shit. I tested his chest. Pop, one pump, two pump, pop, pop. He goes down. Then man, a bad man from Sauti Sol comes to save the day. It's like, no, guys, don't do this. Let's do music. Music is just like music that he's singing to us.
Just like music.
I relax because I'm like, fuck it, let's make music. You know what I mean? I heard this beat, I'm like, this beat's fire. Let me drop my bars. You know, I start dropping my bars.
Rappers talk shit, but when they see me, they can't do shit. If not for Sauti Sol, I would have bust your lip.
Shit, I drop my bars and they looking at me like, oh, that's what I know.